Aseme hapa, ananijua nikiwa bado mdogo, lakini sikuwa namjua Fredi kama ni mtoto wa huyu mzee. Wale wazee mke na mume wananijua mimi nikiwa bado mdogo na wanajua maisha yangu, lakini sikujua kama mtoto wao ni Fredi. Juzi tulikuwa katika grupu moja hivi, wakati Fredi anaumwa yuko serious, nikajiongeza, nikampigia kakaangu rafiki yetu ambaye amepewa dhamana na Mheshimiwa Rais, Naibu Waziri Hamisi Mwinjuma Mwana FA. Kwa hili nasimama hapa kuambia asante kwa ajili ya Fred. Nikamwambia wakati tunachanga tuokoe maisha ya huyu kijana, mimi na wewe. Akaniambia unatakaje Steve? Nikamwambia huyu kijana anaumwa na anahitajika kwenda hospitali. Hebu mimi na wewe nabeba hii dhamana, tumchukue tumpeleke hospitali wakati michango inaendelea. Bwana FA akampigia Dr. Kisenge wa Muhimbili pale. Dokta akanipigia, Steve, nasikia una mgonjwa msanii. Nikamwambia yeye. Akaniambia nilete gari usiku huu au asubuhi. Kwa mara ya kwanza nikaongea na mke wa marehemu. Alinipa ushirikiano mzuri sana huyu dada. Akaniambia Steve, tumefika, tutafika asubuhi. Walipofika asubuhi wakaniambia Steve, niko na mgonjwa hapa asubuhi hii. Wakamuona dokta. Dokta akamtibia. Wakati huo kundi la wasanii wenzetu, na hili niseme, wasanii wa Bongo Movie ni wasanii wa mfano Tanzania hii. Anapotokea mwenzao ana matatizo, haijalishi mmegombana kwa aina gani, lakini linapotokea tatizo tunaungana, tunakuwa kitu kimoja. Hili tunatakiwa tujipongeze ndani ya mioyo yetu. Wakati dokta ananiambia na ameshamtibia, akampa dawa na akaniambia, naomba umwambie Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba kijana wetu atakuwa anaripoti kwangu kila siku ya Jumatano, nimwangalie afya yake mimi kama mimi, kwa sababu na mimi naangalia filamu zake na ninampenda. Nikamwambia dokta, asante sana kwa ajili ya hili. Juzi juzi tena mke wake akanipigia simu, usiwe na wasiwasi, mgonjwa anaendelea vizuri. Nikamwambia shemeji, nipigie simu hata saa 8 usiku nitapokea kwa maslahi ya tasnia yetu. Kesho yake nikakuta simu ya shemeji, nikampigia, akaniambia hali imebadilika. Nikamwambia mpeleke Muhimbili. Wamefika reception, akampeleka, tukapata tena kitu kingine. Nikamwambia shemeji, maliza. Akasema nimemaliza, narudi nyumbani na mume wangu Steve. Na message zake sasa, Steve, Mungu akulipe. Nikamwambia asitulipe, ailipe tasnia nzima, kwa sababu na mimi ni zao la tasnia. Baada ya hapo nilipokea simu ikiniambia Fredi hayupo. Nikamwambia hayupo, kaenda wapi? Lakini wakati napigiwa ile simu mwenzangu alikuwa analia, nikajua tayari. Nikampigia Johari, Johari akaanza kulia, nikajua tayari. Nikaona nirudi tena kwa Mheshimiwa Naibu Waziri wetu kumwambia, my brother, asante kwa huduma yako, asante kwa upendo wako, na umemwakilisha vyema Mheshimiwa Rais kwa kumhudumia kaka huyu mdogo wetu huyu aliyelala hapa. Tunakushukuru sana. Lakini vile vile nimpongeze Irene Uwoya. Alikuwa ananipigia simu kila baada ya dakika 3 kujua mgonjwa anaendeleaje. Steve, madokta wanasemaje? Naambia tulia, atapona. Na mimi nikajigeuza kuwa daktari. Sasa mimi daktari wangu sio wa babutari, mimi wa uongo uongo kidogo. Tukaenda hadi hapo tulipofikia jana, tukakutana na wanakamati, tukaamua tulioamua. Leo tunamwaga ndugu yetu. Ndani ya mwaka mmoja tumekuja hapa Leaders, sio kutembea, sio kunywa. Tumekuja hapa Leaders kuwaaga marafiki zetu tuliowapenda zaidi ya watu 8. Tujitafakari. Lakini vile vile kibaya zaidi, taifa limegubikwa na majonzi, na jonzi la mwisho ni la kijana wetu. Ameondoka bado umri mdogo na anategemewa na ana mke na watoto. Niwaombe Azam, niwaombe sana, hapa tutalia, tutafanya kila kitu, tutaondoka, tutamwacha mke na watoto, kila mmoja atatawanyika. Tuwatengenezee mazingira mazuri. Naweza kufika muda hata mke Akapiga simu Steve, tukawa tupokei tena, tukajifaa tuko bize. Lakini tusimame katika kuhakikisha familia hii tunaisimamia watoto wasome. Kabla hawajaigiza waingie kwenye elimu kwanza, kwa sababu changamoto tulizokuwa nazo hata kwenye uigizaji huku ni elimu na afya ya akili. Nadhani tusimamie kwenye elimu. Na mimi sina sana, sijafanikiwa sana Mheshimiwa Waziri. Muhula atakaoanza mtoto wa kwanza kwa niaba ya babake, sio kwa niaba ya marehemu babake huyu, mimi kanitunza. Muhula wa kwanza nitalipa ada ya mtoto ya mwaka mmoja ya mtoto huyu kwa ajili mtoto asome, nitailipa keshi ili mtoto wetu asome. Baada ya kusema hayo, nimalizie kwa kusema asante naibu waziri, asante wasanii, kamati, mmefanya vizuri sana, mmempa heshima yake ambayo inastahili kiungwana kabisa. Na zaidi maproducer, msisubiri wasanii wenu wafe, watengenezeni hata bima za afya. Kwenye ile ile mikataba ile tengenezeni mpango wa bima la afya. Nimshukuru Dr. Kisenge kaniambia yafuatayo, Mheshimiwa Waziri, ukiridhia tunaomba tulifanye hili. Kaniambia hivi, wasanii wote wa Bongo Movie wote, wawe riadha wawe nini, anatoa ofa ya kwenda kupima afya zao upande wa moyo bure. Hili ni jambo la kumpendeza Mungu sana. Tunatembea, tunakula machipsi, tunakula, hatujui afya zetu. Twende tukapime afya zetu ili tuanze kujitibu mapema. Baada ya kusema hayo, Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema. Asanteni sana, tuko pamoja mpaka kieleweke.
Asante sana. Mwenzio yuko wapi? Sijakuzoea hivyo, sijakuzoea hivyo. Ningeshangaa sana shemeji, ningeshangaa sana. Asante.
Salamu alaikum ndugu zangu wafiwa, na Bwana asifiwe. Mimi sikuwa namfahamu vizuri ndugu yetu Fredi, lakini kwa kuwa nipo katika magrupu tofauti tofauti, niliona meseji ya mwigizaji mwenzenu Jimmy Mafufu akitupa taarifa ya msiba, na bahati nilikuwa na wife nyumbani, nikamwambia kuna msanii amefariki, nikamuonyesha pesa madoo maskini. Sasa kwa sasa imekuwa ni utamaduni wetu, maana nilikuwa wakati naingia hapa namwambia wife kuna haja ya haya maturubai na hili jukwaa kuwekwa pembeni, kwa sababu haifiki wiki mbili, wiki moja, tuko hapa kuwaaga wenzetu. Na bahati mbaya sana, zamani ulikuwa ukipokea taarifa ya misiba mara nyingi inakuwa watu wazima over 70s, 80s. Sasa hivi vijana wadogo kabisa wanatutangulia mbele ya haki. Hii ni ukumbusho kwamba dunia hii it's not our home. It's not. Hapa ni sehemu ya kupita tu. Tujitahidi tupendane, tuondoe makando kando kama yapo katika nafsi zetu, tushirikiane na wenzetu. Nyinyi wenye majina, watu wa Bongo Movie, mna nafasi kubwa sana ya kusaidia tulio wengi tukunjue mioyo yetu. Unafariki, unakuja hapa kumuaga ndugu yako, lakini kumbe ulikuwa na kitu na yeye. Haipendezi sana kwa wewe ulio hai na yule aliyetangulia. Ni waase ndugu zangu na kuiasa nafsi yangu, dunia hii ni ya kupita. Tunaishi kwa ridhaa yake Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Anaweza wakati wowote tukatoka hapa Kesho ikawa zamu yangu mimi kuja kuagwa hapa. Inaweza ikawa zamu ya msanii yoyote hapa, inaweza ikawa zamu ya mtu mwingine yoyote mashuhuri. Tuishi kama tunakufa leo, ndio rai yangu kwenu. Na manake kila nikipewa nafasi ya kusema nasema nini zaidi ya kukumbushana kumrudia Mungu, zaidi ya kukumbushana kuishi kwa wema. Namuona rafiki yangu Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, unasema wakati fulani huyu waziri anapata changamoto kweli. Tuna majukumu mengi kwenye wizara huko ya michezo, ya sanaa, ya burudani, lakini kila wiki mbili wakati mwingine atoke Dodoma aje kuhudhuria matukio kama haya, lakini sehemu ya wajibu wake, lakini angeweza kufanya mengine makubwa. Leo timu ya taifa inacheza, angebaki huko kwenye hamasa, lakini lazima aje kushirikiana na sisi kumwaga mwenzetu. Mwisho, wote tumepata pengo hapa. Nimemuona rafiki yangu Mheshimiwa Diwani maskini analia, ameshindwa kuongea. Nimeisikiliza hotuba ya JB, ina maono. Nimemsikiliza Chale wetu ana maono, lakini pengo kubwa zaidi kuliko watu wote hapa ni familia yake. Wao ndio wenye pengo kwenye msiba huu kupita sisi wote. Wao ndio wanaumia zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo familia niwape pole sana, niwape pole sana. Mwenyezi Mungu awatie nguvu, awape subira. Na mimi kwa niaba ya mke wangu, naye ni mtu wa Bongo Movie, ingawa ameniambia sasa hivi anataka kuingia kwenye kukimbia riadha. Kwa hiyo sijui kama waziri mnaruhusu mtu kufanya kolabo, lakini kwa niaba yake na kwa niaba ya familia yetu tunatoa sana pole. Mungu awatie nguvu. Asanteni sana. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amin. Mungu ibariki tasnia ya Bongo Movie, wabariki wasanii wetu, mbariki Mheshimiwa Rais, ibariki Tanzania na ibariki Afrika. Asante.
Shemeji, wakati unashuka katika majina niliyoita hapa sijaona jina la Chale. Sema kwamba umetaja Chale alikuja hapa mbele. Sijaona kama nimemuita mtu anaitwa Chale. Chale wenu ni nani?
Steven Kigosi.
Naomba nimkaribishe mwakilishi kutoka Prime Promotion, karibuni sana. Prime Promotion, karibuni sana mwakilishi. Oh, afadhali mkurugenzi mwenyewe, karibu sana.